Sasa leo tuko hapa tunaweka jiwe la msingi. Mwezi wa tatu, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tunakuja kuyafungua masoko haya. Mkuu wa mkoa anataka kadi moja umpelekee mzee aliyesema kwenye jaa hapajengeki, aone pale Jumbi kama kutakuwa na soko au halipo. Kazi roho mbaya tu. Lakini yuko mzee mwingine juzi juzi hapa nimemsikia anasema kwamba sera yao wao ni bora kuliko sera ya CCM kwenye uwezeshaji wananchi. Nikawa namsikiliza, hiyo sera yenu nyie ni bora kivipi? Katika maelezo yake anasema sisi tungekuwa tuko tumeshika serikali tusingejenga masoko, badala yake tungechukua hizo fedha tukawapa watu. Sasa mimi nataka nimwambie hivi, bahati nzuri mimi nilikuja kwenye soko hili wakati wa kipindi kile cha uchaguzi, wakati wa kampeni, nikakutana na wafanyabiashara wa soko hili, nikazungumza nao na wenyewe wapo hapa, nikawauliza hasa mnataka nini kwa serikali? Endapo Mwenyezi Mungu akitujalia kushinda, nambieni mnachokitaka. Wakanambia mambo matatu. La kwanza, tunataka mtujengee sehemu zenye mazingira mazuri tufanye biashara zetu. La pili, wakanambia tunakuombeni mtusaidie vitendea kazi tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Na la tatu wakatuambia tunahitaji mtuwezeshe kwa mitaji. Kipindi hicho nilichokuja hapa nilikutana na kina mama lishe wale. Mnakumbuka yale mazingira yaliyokuweko hapa, masufuria yenu yako hapa, mitaro ya maji machafu iko hapo hapo. Mkataka mazingira mazuri. Tukimaliza hapa mwezi wa Machi mtakuwa na mazingira mazuri hayajapata kutokea. Mwisho kabisa, juzi wakati ninazindua barabara nilisema kwamba hapa Zanzibar sasa hivi tunataka usafiri wa kisasa wa umma wa mabasi maalumu yatakayotumia aidha umeme au gesi asilia. Lakini nikasema pale pale kwamba hapa Zanzibar kulikuwa kuna treni zamani inatoka Malindi mpaka Bububu. Nikasema tuna mpango wa kurudisha hiyo treni pia, tuwe tuna mabasi, tuwe tuna treni. Kwenye mitandao kama kawaida yao wanasema hatuwezi. Sasa mimi nawaambia mnakuja na nyingine mpya, wacha hizo mbili. Kesho kutwa tarehe 9 tunatia saini mradi wa tunachoita kituo cha wasafiri pale Mpigaduri. Kituo hicho ni kwa ajili, yani badala ya kutumia Malindi kwa boti zile zinazotoka Dar na Pemba, sasa hivi kuna kituo kipya kitajengwa Mpigaduri.
Wanadamu walimwengu kama yetu ya wakera, mbona watakereka sana.
Sasa basi, wacha hizi boti ambazo tushazoea watu wanakuja kutoka Pemba, kutoka Dar es Salaam. Sasa hivi tunataka usafiri mpya wa majini. Unatoka zako Malindi au hapo Mpigaduri, ukitaka kwenda Nungwi, ukitaka unatumia water taxis. Kutakuwa na teksi za kwenye maji. Sasa wale ndugu zangu wanaosema hatuwezi treni, mi nasema watulie.
Tutawaalika wakati wa kuweka ufunguzi pale. Lakini kesho kutwa tarehe 9 tutaionyesha ile ramani ya hicho kituo kipya cha wasafiri wa kutumia boti. Mtaiona. Hiyo ndio Zanzibar mpya. Zanzibar ambayo usafiri wa umma utakuwa wa mabasi ya umeme, usafiri wa umma utakuwa wa treni, usafiri wa umma utakuwa wa teksi za kwenye maji. Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah.